Hao makatibu wakuu watakwenda cha, alafu tunaondoka sawa sawa.
Kwa kweli mbio tulikuwa vizuri, hatujakutana na matatizo aina yoyote, tumemaliza vizuri yote. Ni mchezaji wa siku nyingi, kwa sababu nimeanza kushinda mwaka 2013 mpaka sasa hivi bado naongoza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siri ya mafanikio yangu ni mazoezi, maana huu mchezo nilikuwa nimejiandaa vizuri, nilikuwa nimejipanga na kweli nimemshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa.
Amos.
Changamoto yetu hapa Tanzania ni mbaya kidogo, kwa sababu hatuna serikali ya kujaribu tu escort na sisi. Tulikuwa tunaomba serikali sisi ijaribu kuangalia upande wa baskeli, kwa sababu sasa hivi nikicheki serikali imeangalia upande wa mpira sana, na nilikuwa naomba upande wa serikali na sisi jaribu kutuangalia kwa upande wa baskeli. Hatuna baskeli za kisasa, wajaribu na sisi kutu escort vizuri tupate baskeli za michezo zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa kwanza wa baiskeli anaitwa Masunga Duba anayepata shilingi 800,000. Na ngao juu.
Asante KM. Sasa wanakuja kijana huyu, pigeni makofi mengi sana sana. Sasa nije.
Kwa kweli upande wa zawadi hauridhishi, zawadi zetu zinakuwa ni ndogo sana. Na zawadi kama hapa tumecheza, nasikia mchezo mshindi wa kwanza anachukua 800,000. Kwa kweli upande wa zawadi ulikuwa ni mdogo sana. Tulicheza Nyerere Day tarehe 14. Mshindi wa kwanza alikuwa anachukua pikipiki. Mpaka leo hii hatujapewa pikipiki, tunazidi kupewa tarehe. Na sisi tunazidi kuvumilia maana hatuna nguvu zaidi. Mpaka leo hii hatujapewa hiyo pikipiki. Mshindi wa pili alikuwa anachukua milioni 1, mshindi wa tatu alikuwa anachukua 500,000. Mpaka leo hatujapata hizo zawadi. Tumeahidiwa Jumanne.